Haijaanza kufanya kazi vile inavyostahili.
The fishing communities in Kilifi County have protested enactment of fisheries laws that are punitive to small-scale fishermen. Speaking in Shella fishing landing site at Malindi Town, the chairman of the Malindi Sub-County Beach Management Unit Network, Salim Ali, together with the chairman of the Shella Dam, Yunus Abud, the fishers said that the exorbitant fines slapped on small-scale fishermen were unreasonable. Hence, many fishermen were languishing in poverty. Ali said that most fishermen were being arrested for using prohibited monofilaments nets, which he argued were being held in the market, being sold in the market, yet the fishermen ended up using from the government. Negligence. He added that the law criminalized sustainable traditional fishing.
Ama mvuvi awe atakandamizwa kwa sheria ambazo haziwezi.
Kwa nini serikali iseme nyavu za mkano hazitakikani na zinatoka huko na zauzwa madukani na mwenda kukata maleseni? Nyinyi serikali mkijua mwenye duka anauza nyavu za mkano, katazeni huko na sisi tusinunue.
Tunafaa sisi kama wavuvi tuitwe, tuwe pale kikaoni, tujue angalau tutajitetea.
Hizi landing site hazijakuwa gazetted, ndio maana hazina any documentation, na hizi ni shida, na hii shida ndio inasababisha mabwanyenye wavunje sheria za nchi kwa kutoheshimu riparian zones.
Hizi sheria zikipitishwa, wavuvi na mama karanga wataumia, kulingana kwamba mapato yanayopatikana kule baharini ni kidogo sana.
Fisheries Act ambao ndio mama ndio baba kutoka mababu zetu, kutoka baba zetu, ndio ambao inatuongoza kama wavuvi. Ndio tunaomba kama serikali kuu na serikali ya kaunti kulingana ilivyo, tuongozwe na fisheries peke yake.
Police officers have been urged to plan early for their retirement.